Sema kushinda kabla ya kushinda.
Kushinda kabla ya kushinda.
Kushinda kabla ya kushinda.
Kushinda. Amen.
Ni nini ninachotaka kukwambia? Ushindi kabla ya kushinda, maana yake kuna vitu naanza kuvifanya kwenye ulimwengu wa roho, alafu vinatoa matokeo baadaye. Mimi wewe nakuona ni bilionea wa kesho kutwa,
Amen.
wakati wewe sasa hivi unaona una kitu, na kuona Mungu amekuinua wakati sasa hivi uko chini.
Ni kweli. Amina. Yes.
Ni kushinda kabla ya kushinda.
Kushinda. Amen.
Glory to Jesus.
Amina.
Natangaza kwa jina la Yesu, chochote kilichokushinda leo pokea upako uanze kukishinda.
Ndio. Yes. Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema chochote kilichokushinda leo anza kukishinda kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hello?
Hello.
Ujue kuna kitu kimekushinda na leo unahitaji nguvu ya kukishinda.
Ndio. Amina.
Iko hivi, hiyo vita wewe imekushinda, lakini leo nakupa nguvu ya kuishinda.
Amina.
Nasema unapokea nguvu ya kuishinda.
Napokea nguvu kwa jina la Yesu.
Nasema pokea nguvu ya kuishinda.
Napokea nguvu ya kushinda.
Eh?
Eh?
Daudi alianza kupelekwa porini, akaua simba na dubu kabla hajaenda kumua Goliati.
Ndio.
Alikuwa anamuandaa kushinda kabla hajafanyaje? Hajashinda. Na kutangaza kwa jina la Yesu, chochote kilichokushinda leo pokea upako kushinda.
Amen. Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Nasema hiyo biashara imekushinda, pokea upako kuishinda kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hiyo kazi imekushinda, pokea upako kuishinda kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea ushindi kwa jina la Yesu.
Wewe mwanamke, pokea upako kuishinda kwa jina la Yesu.
Napokea upako wa kushinda.
Sema hey, kuna watu siku zote huwa mnashindwaga.
Hey. Kweli.
Umeshindwa kujenga nyumba, sema nimeshindwa.
Nimeshindwa.
Umeshindwa hata kuoa mke, na kuoa mke naye kakushinda.
Fire.
Yaani kuna watu mnashindwa kila kitu. Hiyo nyumba umeianza lakini imekushinda mpaka leo.
Fire.
Yaani nyumba tu yenyewe haizungumzi, haina akili, imekushinda. Halo, kuna watu naongea nao?
Hello. Amen.
Eh?
Ndio.
Umeshindwa kununua mpaka kiwanja. Kiwanja hakina akili, akisemi wewe una akili, kimekushinda.
Yes.
Wewe upo sasa wa nini sasa? Si nikupe nguvu ya kushinda sasa?
Naipokea kwa jina la Yesu.
Nikupe nguvu ya kushinda.
Nipe nguvu.
Kuna watu siku zote wao wanashindwaga.
Amina.
Yaani kila kitu unashindwa. Yaani unashindwa kwa kila kitu. Kuna nguvu inayosababisha wewe ushindwe. Hiyo nguvu leo na naipasua kwa jina la Yesu.
Ipasuke.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Hata kuolewa nako kumekushinda. Yaani wewe kila kitu unashindwa.
Fine.
Ushike wenzako, kwa nini kila kitu wewe unashindwa?
Kwa nini kila kitu wewe kimekushinda?
Kwa nini umekuwa ni mtu wa kushindwa shindwa?
Umekuwa ni mtu wa kushindwa shindwa.
Leo Mungu abadilishe.
Amina.
Nasema leo Yesu abadilishe.
Badilisha Yesu.
Nasema leo Yesu abadilishe.
Badilisha Yesu.
Vile vilivyokushinda kuanzia leo taanza kuvishinda.
Ndio. Amen.
Luka juu sema nitaanza kuvishinda.
Nitaanza kuvishinda.
Tamka sema nitaanza kuvishinda.
Nitaanza kuvishinda.
Kuna watu wameshaanza kunielewa.
Ndio.
Umeanza kunielewa?
Amen.
Kuna watu hata kushika 100,000 imekushinda.
Kweli.
Yaani 100,000 tu haina hata akili lakini imekushinda. Mwambie unazidiwaje akili na kitu ambacho hakina akili wewe?
Unazidiwaje akili na kitu ambacho hakina akili wewe?
Mshike hata kidogo. Haleluya. Kuna watu ni wa kushindwa. Kuna roho inaitwa ni roho ya kufanyaje?
Kushindwa.
Ya kushindwa.
Pasuka.
Unafanya ushindwe kila kitu. Ndoa inakushinda, kazi zinakushinda, biashara inakushinda. Sema leo, kila nguvu inayosababisha mimi nishindwe, leo ninaitawanya.
Leo kila nguvu inayosababisha mimi nishindwe, leo ninaitawanya.
Aya, itawanye. Unaona huyu anaona, unajua namna ya kuitawanya roho. Angalia ninavyoitawanya. Tawanya roho inayokufanya ushindwe. Kama hujui kuomba, angalia watu wanaoomba. Tawanya wa uchawi unaofanya ushindwe. My Jesus, my glory. Wewe acha kushangaa, omba. Unaona huyu ananishangaa, yuko pale ananishangaa. Umeshashindwa, umekuwa ni mtu wa kushindwa kila kitu. Hiyo madhabahu, huo uchawi, kuna uchawi unasema sisi tutakuwa watu wa kushindwa. Kuna madhabahu walishatamka kwenye ukoo wenu kwamba utashindwa kujenga nyumba. Kwenye ukoo wenu kuna watu wamekutamkia maneno, utakuwa ni mtu wa kushindwa. Unashindwa kujenga nyumba, unashindwa kuwa na kazi, unashindwa kupata chochote. Hiyo madhabahu leo ninaipasua. Mama, omba, omba, vunja hiyo nguvu.
Nani anakuambia watoto wako ni watu wa kushindwa? Watoto wako ni watu wa kushindwa. Wakienda kwenye kazi wanashindwa, wakienda kwenye biashara wanashindwa, wakienda kufanya kazi wanashindwa. Leo naitawanya, naitawanya hiyo madhabahu ya kichawi inayofuatilia kanisa kuwa ni kanisa la watu wa kushindwa. Watu wanashindwa shindwa tu ovyo. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu tunaibasua, tunaibomoa, tunaibomoa. Yes, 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 yes. Anza kuomba, omba maombi makubwa wewe, acha kushangaa. Wewe mwanamke, vunja hiyo nguvu.
Kwa jina la Yesu,
Nani anafanya ushindwe? Hiyo nguvu gani inafuatilia wewe ushindwe? Hiyo ni madhabahu gani inasema utakuwa ni mtu wa kushindwa? Leo my Jesus, tawanya hiyo roho, tawanya, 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 tawanya.
kwa jina la Yesu Kristo, naitawanya hiyo nguvu, tawanya kwa moto. Yes.
We baba, ungejua ungeomba sana. We mwanamke, ungejua ungeomba sana. We baba, ungejua ungeomba sana. Ungejua walikutamkia uwe ni mtu wa kushindwa. Kuna watu waliwatamkia wewe ni watu wa kushindwa. Kuna watu waliwatamkia muwe ni watu wa kushindwa. Kila kitu unashindwa, biashara umeshindwa, kazi umeshindwa, ndoa imekushinda, kila kitu unashindwa. Leo nataka waombaji, nataka waombaji, vunja hiyo nguvu inayokuambia wewe unakuwa ni mtu wa kushindwa. Hiyo madhabahu ya nyumbani kwenu, piga wachawi, piga wachawi wanaokuambia wewe hiyo biashara itakushinda, hiyo kazi itakushinda, umekuwa ni mtu wa kushindwa. Kuna nguvu nyuma ya kushindwa kwako, kuna nguvu nyuma ya kushindwa kwako. Mama, omba, ongeza nguvu, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Ni nguvu gani inayosababisha uwe mtu wa kushindwa? Ni madhabahu gani? Ni madhabahu ya ukoo wenu. Piga hiyo madhabahu, taja jina la madhabahu. Hiyo madhabahu ya ukoo wenu inakwambia wewe utashindwa tu, wewe utashindwa tu. Kuna nguvu inakwambia wewe utashindwa tu, wewe utashindwa tu. Hata ukijitahidi vipi utashindwa tu. Iko madhabahu ya kwenu, iko madhabahu ya kwenu. We binti, ongeza maombi. Iko madhabahu ya kwenu inakwambia hiyo ndoa itakushinda tu, hiyo ndoa itakushinda tu. Kuna madhabahu inakwambia hiyo gari hautanunua, hiyo gari hautanunua, utashindwa tu kununua hiyo gari. Hiyo ni madhabahu inakwambia utashindwa tu kujenga nyumba. Leo nataka watu waombaji, nataka watu waombaji, gonga hiyo madhabahu, vunja huo uchawi, vunja huo ushirikina, vunja hiyo mizimu. Ni nani anakuambia utakuwa ni mtu wa kushindwa? Utakuwa ni mtu wa kushindwa. Nani anakuambia? Nani anakuambia miaka yote unaanzisha vitu vinakushinda, unafanya kazi zinakushinda, unafanya biashara zinakushinda, unajitahidi unashindwa. Leo kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, hiyo mizimu ya nyumbani kwenu, kuna mizimu ya nyumbani kwenu, vunja hiyo nguvu ya mizimu, vunja nguvu ya mizimu, vunja nguvu ya mizimu. Inakwambia utashindwa, inakwambia utashindwa. Leo maliza, maliza, bomoa kabisa, bomoa kabisa. Kuna wachawi wa nyumbani kwenu, hawa wachawi wa mtaani kwako wapasue. Wanakwambia hii biashara itakushinda tu, nasema hii nyumba utauza tu, wewe huu mkopo utashindwa tu kumaliza, huu mkopo utashindwa tu kumaliza. Yes, yes, wanakwambia wewe utakuwa ni mtu wa madeni, hayo madeni hayatakuacha, hayo madeni hayatakuacha. Leo pasua hiyo nguvu. Nani anakuambia utashindwa? Kila madhabahu kwenye ukoo wangu inaoniambia nitashindwa kufanya mambo makubwa, nitashindwa kujenga, nitashindwa kuoa, nitashindwa kukaa kwenye ndoa, nitashindwa kuolewa, nitashindwa. Hiyo madhabahu leo ninaipasua kwa moto, ninaipasua kwa moto. Wewe unanifuatilia kwa njia ya TV sasa hivi, kuna nguvu inakufanya ushindwe, kuna nguvu inakufanya ushindwe. Wewe unanifuatilia kwa njia ya redio, kuna nguvu inakufanya ushinde, kuna madhabahu inakufanya ushindwe. Leo hiyo madhabahu ninaipasua, Ninaivunja vunja, vunja vipande vipande, vunja vipande vipande, vunja vipande vipande. Hiyo madhabahu inayokuambia wewe utakuwa mtu wa kushindwa, wewe utakuwa mtu wa kushindwa, leo ninaipasua, ninaipasua. Retetetetetete, zama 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 zama, lipua hivyo vitu, lipua hivyo vitu, lipua hivyo vitu. Leo utaanza kushinda. My Jesus. Ratatata rekekeke shiatatata mandorota yakatata retetetetete retetetete. Ing'oa hiyo nguvu, ing'oa hiyo nguvu, ing'oa hiyo nguvu. Hiyo nguvu inatuambia tutashindwa, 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 tutashindwa. Hiyo nguvu naivua, hiyo nguvu naishambulia, hiyo nguvu inaniambia sitaweza, sitaweza. Hiyo nguvu ninaipasua, ninaipasua. Shantarabababa, shantarabababababa, ipasue mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Pasua, pasua, pasuka, pasuka, pasua.
Sema pasua. Hey! Hey! Kuna watu mlishaambiwa hiyo nyumba lazima ikushinde, hiyo biashara lazima ikushinde, hiyo kazi lazima ikushinde.
Fire.
Mungu amenituma kama nabii, ninatengua hayo maneno kwa jina Yesu.
Ndio. Hey, atenguliwe.
Nasema ninatengua hayo maneno kwa jina Yesu.
Tengua, tengua.
Wakati naanzisha kituo cha redio, kuna madhabahu ilikuwa nazungumza, hautaweza kujenga kituo cha redio, wewe utashindwa. Tukaipiga tukaishinda. Leo tuna Mkombozi FM Radio, miaka 3 iko hewani.
Aye, lele, le. Amen.
Yes, hiyo nguvu iliyonisaidia mimi ikusaidia na wewe kuanzisha mambo makubwa.
Iyo. Iyo. Amen.
Yes, sema hey, nataka ukamate sadaka yako.
Amen. Hey.
Nataka nikutamkie kuanzia leo, hakuna kitu itakachokushinda.
Amen.
Hakuna kitakachokushinda. Hata kama walisema umeshindwa, mimi leo nafuta. Hakuna atakachokifunga.
Amen.
Kama ni kujenga utajenga.
Amen.
Kama ni kuolewa utaolewa. Kama ni kuzaa watoto mapacha utazaa.
Amina. Amen.
Kama ni kumaliza vitu vyako utavimaliza.
Ndio.
Sema leo.
Leo.
Sema leo naingia kwenye msimu mpya.
Leo naingia kwenye msimu mpya.
Kwenye msimu mpya.
Kwenye msimu mpya.
Huu ni msimu wa kushinda.
Huu ni msimu wa kushinda.
Wa kushinda.
Wa kushinda.
Hii sauti na haya maneno walionitamkia kwamba nitashindwa, kuanzia leo natamka, natamka, nitashinda, nitajenga, nitaolewa, nitazaa.
Hii sauti na haya maneno walionitamkia kwamba nitashindwa kuanzia leo natamka, natamka, nitashinda, nitajenga, nitaolewa, nitazaa.
Anza kutamka, tamka, tamka. Oh my Jesus, huyo mwingine hatawezi kutamka. Mara ya kwanza tamka kwa nguvu, mara ya pili tamka kwa nguvu, mara ya tatu tamka kwa nguvu, mara ya nne tamka kwa nguvu. Sema nitashinda katika jina la Yesu.
Nitashinda katika jina la